Msanii wa filamu Irene UWOYA ameanza ukurasa mpya katika maisha yake, na hii yote ni kuhubiri neno la Mungu. Sasa hivi anamtumikia Mungu kwa kulihubiri neno lake kupitia hii hapa inaitwa Friends of God Ministry au vipi? Sijajua kama ni kanisa lake ambalo amelianzisha, lakini ni kitu ambacho alikuwa ameshakitizi huko before. Ni kama kikundi fulani hivi cha watu ama jumuiya ya watu fulani ambao wanahubiri neno la Mungu, au sio? So kuna masomo tofauti tofauti ambayo anayatoa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna ile hapa moja kati ya somo anasema kwamba nenda kanisani kamsikilize mtumishi, lakini usimtegemee mtumishi bali mtegemee Mungu. Hivyo nitakuwekea baadhi ya masomo yake hapa ambayo anayazungumza hapa, lakini kikubwa ndio hicho ameandika, karibuni tumtumikie Mungu. Comment zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anasema kanisani ni utaratibu wa mwanadamu tu, lakini sio lazima kupata uponyaji au kupokea akiwa kanisani. Unaweza kupokea ndani yako tu peke yako, lakini kama utajua tu namna ya kusali, nguvu iko ndani yako, au sio? Huyu anasema bora uihubiri injili safi Irene, yeye amezungumza hivyo. Okay, huyu anasema kumbuka na kufuta tatuu kama umeokoka, Mungu hapendi hivyo. Kama wewe umeokoka, mimi ni nani nisiokoke? Okay, sawa. Huyu anasema mimi pia nakupenda sana. Huyu anasema ubarikiwe zaidi madame. Huyu anasema aisee, hili kanisa naomba uongozi. Yeye ameomba uongozi kupitia kanisa hilo la Ministry of God. Kwa hiyo ndo hivyo, Irene UWOYA ameanza safari mpya. Kuna hili hapa moja kati ya neno ambalo amelizungumza hapa. Msikilize kile ambacho Irene anakihubiri. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Muamini Mungu peke yake. Acha, sikwambii uache kwenda kanisani. Nenda kanisani. Msikilize mtumishi. Fatisha maneno ya mtumishi akuongoze katika safari yako ya imani. Lakini acha kumtegemea mtumishi. Mtegemee Mungu na muamini Mungu peke yake, kwa sababu mwanadamu hufa lakini Mungu huishi milele. Mwenyezi Mungu awabariki sana na wapenda sana.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.